Jambo la tisa, kutumia damu ya Yesu na kushiriki chakula cha Bwana kwa imani. Kutumia damu ya Yesu na kushiriki chakula cha Bwana kwa imani kunatoa uhalali wa Mungu kuhukumu miungu. Tunaenda sawa? Kutumia damu ya Yesu na kushiriki chakula cha Bwana kwa imani kunatoa uhalali wa Mungu kuhukumu miungu. Kwa hiyo nimekuonyesha hii mistari, lakini nataka napeleka kwa point kidogo kidogo, kwa sababu hatufanani katika kuelewa na katika kudaka haraka. Ile Kutoka 12 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka wa 24, nataka uangalie focus kwenye damu. Focus kwenye damu vizuri, kwa sababu unaona taratibu walioambiwa wanapomchinja yule kondoo, wakusanye damu waweke kwenye bakuli, waweke kwenye bakuli, alafu wachovye na wapake kwenye miimo miwili ya mlango wa kila familia na kizingiti cha juu. Wasomaji wa Biblia wanajua hiyo ni alama ya msalaba, alama ya msalaba. Sasa nisikilize, alisema hivi, nami nitakapoiona hiyo damu nita, when I see the blood I will. When I see the blood I will. If I don't see the blood I won't. Ninapoiona damu, nitakapoiona damu nita. Maana yake kitendo cha kwake cha kukutoa kwenye hicho kifungo kinahalalishwa na yeye kuona damu. Asipoiona damu hakusaidii. Anatafuta uhalali kwenye damu. Sasa damu ipi? Kwa sababu naamini kabisa yule kondoo kuna damu ilibaki, hana shida na ile damu. Ninaamini kabisa kwenye bakuli hawakutumia damu yote, hana interest na hiyo damu. Anataka damu ambayo wewe umeifanyia kazi, umeichukua na kuweka uhalali. Damu ya msalaba ina nguvu zote, isipokuwa lazima aweko mtu wa kuipa uhalali ifanye kazi. Kuitamka damu ya Yesu bila kuitumia, au kuitamka damu ya Yesu pasipo imani, haifanyi kazi. Damu usiyoitumia na mbinguni hawaitumii. Wengine hawajasikia ninachosema. Ngoja nijaribu hivi. Damu isiyotumika upande huu haina msaada upande huu. Katika mashahidi watatu walioko duniani kuna maji, roho na damu. Katika mashahidi walioko mbinguni kuna Baba, Neno na Roho. Mbinguni mashahidi wanaoitwa maji na damu hawana uhalali. Kwa hiyo ukienda kwenye mahakama ya mbinguni ukaambiwa leta mashahidi, ukapeleka maji yaliyokubatiza. Sasa tunajua kesi ingekuwa inatumika duniani kucheki kama wewe ni Mkristo au si Mkristo, tungeuliza habari za maji. Lakini tumefika huku mbinguni, kesi ya huku inadai mashahidi watatu: Baba, Neno na Roho. Ni Roho peke yake ndio anaruhusiwa sehemu zote mbili, kule kwenye mahakama ya mbinguni na mahakama ya duniani. Roho peke yake ndiye anayeruhusiwa. Tunaenda sawa sawa. Kwa nini damu haiko kwenye kule mbinguni? Usije ukafikiri haiko, ipo, lakini it only works ukiitumia huku. Usipoitumia duniani, mbinguni haikusaidii.
Usipojifunza ikusemee maneno mazuri, kwa sababu kama Mungu ameweka ile damu kwenye madhabahu inene mema kwa ajili yetu, inanena mema kwa ajili ya nani? Katafute kwenye Biblia. Yesu ameenda kuketi upande wa kuume wa Mungu Baba, huko ndiko anadumu akituombea. Lile neno akituombea, maana yake anadumu kututetea kama wakili. Yesu ni advocate, ni kuhani mkuu. Ndio maana Biblia inasema kwa kuwa tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeingia katika mbingu, na si kwa damu ya mafahali, bali kwa damu yake mwenyewe. Basi na tuwe na ujasiri wa kukikaribia kitu cha neema, ili tupewe rehema, tupewe na mahitaji. Tunapata wapi ujasiri? Kwa sababu damu ya Yesu tumeikubali tukiwa hapa duniani. Na kwa sababu hiyo ukiita, Mungu anamtazama Yesu. Nasikia mtu fulani akiita, unamfahamu? Anasema ndio, namfahamu. Pazia linafunguliwa, msikilize. Hawakusikilizi kwa sababu ya haki yako, wanakusikiliza kwa sababu ya haki uliyoipata ndani ya Kristo ulipomwamini. Unahesabiwa haki bure. Kandarabashata. Hallelujah, hallelujah. Okay, ngoja nirudi sasa nikueleze kitu. Unisikie. Kama Mungu aliweza kutumia damu ya kondoo ambaye huku kwetu ni kitimoto, ni nyama choma, kwa sababu kilichotofautisha yule kondoo aliyeitwa Pasaka na kondoo ambaye walikuwa wanamchinja kwa ajili ya nyama ya jioni ni kitu gani? Faith, imani tu, imani tu. Ile kwenda kumfuata kwamba huyu namtoa sadaka, ilimseparate, ilimtenga, akachukua. Ngoja siku 14. Alipochukuliwa namna, hakuna mtu mwingine anaweza akamchinja kwa ajili ya kumla nyama. Yuko separated, ametengwa kwa ajili ya kutumika kama sadaka, akawekwa pale. Okay, kwa nini nakueleza namna hii? Kama Mungu aliweza kutumia ile damu kufanya hukumu juu ya ile miungu ya Misri, na tukaona jeshi kubwa, tukiona nchi nzima, taifa zima likihamishwa, likitolewa, si zaidi sana kwa damu ya Yesu aliye Pasaka wetu. Kama Mungu aliwasaidia wale kwenye agano la kale ambalo ni kuukuu liko karibu na kuchakaa, Biblia inasema lilikuwa na upungufu ambao Mungu amekuja kuukamilisha ndani ya Kristo. Si zaidi sana kwa damu ya Yesu Kristo aliye Pasaka wetu, nasi atatukomboa toka kwenye miungu yote inayotukwamisha, imevunja madaraja ili tusivuke kwenda ng'ambo ingine, imetukwamisha tusifanye kile Mungu anachofanya katika taifa hili, imetukwamisha kipawa chako kisionekane kwamba wewe sio wewe ni Mtanzania. Unayo sehemu kwa ajili ya nchi hii. Kuna kitu Mungu amewekeza ndani ya familia yako. Inawezekana sio wote, lakini yuko mmoja ndani ya familia yenu ambaye ana kitu kwa ajili ya nchi, ana kitu kwa ajili ya mkoa, ana kitu kwa ajili ya wilaya yako. Anacho kitu. Mungu hakukuweka hapo kwa sababu tu umekosa mahali pa kwenda. Mungu ana sababu na wewe ya kukuweka mahali hapo. Shetani asingetaka ujue ya kwamba kuna kitu umebeba ambacho kimemfanya Yesu akafa msalabani. Thamani ya kipawa ulicho nacho ni damu ya Yesu kumwagika pale msalabani. Hakinunuliwi na mshahara. Usijaribu kuuza kipawa kwa mshahara. Usijaribu kumwacha Yesu kwa mshahara. Oh, ulicho nacho ni kikubwa kuliko mshahara ambao unaweza ukapewa. Shetani asijaribu kukuhonga, asijaribu kukuhonga ukamwacha Bwana. Lazima uelewe kama aliwasaidia watu wale na wakatoka. Oh, nitatoka na utukufu kwenda utukufu. Nyumba yangu ya mwisho itakuwa na utukufu mkubwa kuliko ile ya mwanzo. Oh, unapenda miujiza ya Musa, hujaiona ya Yesu aliye nayo. Resa tarapako Oh, umeipenda miujiza ya Agano la Kale, hujaona ya Agano Jipya. Risa takarapako. Oh, umeona jina la Agano la Kale ukalipenda, hujaona nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu. Risa karabako. Pigie Bwana Yesu makofi. Kanda rabasako. Kwa hiyo Mungu anapoweka chakula cha Bwana kama mahakama, sio mahali pa mchezo pale, kwa sababu ukienda kwenye maandiko maana yake anahukumu miungu ikuachie. Ikijaribu kubisha, anatoa oda vyombo vya dola vya mbinguni, kamtoe yule. Malaika wataenda nyumbani kwako, malaika wataenda kwenye shamba lako, malaika wataenda kwenye ofisi, wakiwa na court order, wakiwa na karatasi ya mahakama, wakisema tumetumwa na mahakama ya kutoka mbinguni, ambayo Mungu ndiye hakimu mwenyewe. Ya kufanya nini? Yuko mtu mmoja pale anaitwa fulani, alishiriki chakula cha Bwana kwenye lile kongamano la 14. Oda imetoka ya kwamba afunguliwe sasa. Oda imetoka ya kwamba watoto wake wafunguliwe. Oda imetoka ya kwamba uchumi wake ufunguliwe. Oda imetoka ya kwamba vyeo vyake vifunguliwe. Oda imetoka kuolewa kwake kufunguliwe. Oda imetoka ya kwamba kuoa kwake kufunguliwe. Oda imetoka maonezi yote yafike mwisho. Oda imetoka waache kumsumbua kuanzia leo. Ropo karapasatarabasa. Rapasatarabasa. Sijamaliza, kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini. Takupa nafasi ya kutoa sadaka. Utakosa kitu kikubwa. Kaa kwenye nafasi yako. Something is happening. Soma kwenye Biblia yako uone. Unaposhiriki chakula cha Bwana, si tu kwamba Mungu anakutoa. Maandiko yanasemaje? Nitazuia mharibu asiingie. Maana yake kwenye vita ya namna hii na kwenye mahakama, shetani angetaka kulipiza kisasi kwa sababu anaona umependelewa. Mungu akihukumu ukapewa haki, anaweka vyombo vya dola kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, hakikisha halipiziwi kisasi. Akija adui mwambie hapa haruhusi kuingia, amepewa ile eneo kihalali. Anasema nitakapoiona hiyo damu sitaruhusu pigo liingie, sitaruhusu mharibu aingie. Kwa hiyo unaposhiriki chakula cha Bwana unapewa na legal protection ya kutoka mbinguni kihalali kabisa, kwamba shamba lake lisingiliwe, cheo chake kisingiliwe, njia zake zisingiliwe. Mpaka lini? Mpaka mahakama itakaposema tena. Kama haikuruhusu, ruhusi kusogea hapa. Akisogea una mamlaka ya kusema shetani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakuamuru pisha njia. Hata kama amejaza bahari imejaa maji, ile bahari itapasua njia. Kwa nini? Kwa sababu inakujua wewe ni nani. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuweka huru toka kwenye miungu, hakuweki huru tu wewe, anaweka huru kile kilichoko ndani yako, anachokitaka kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya ufalme wake. Ndicho kilichomfanya akakufuata Misri, ndicho kilichomfanya akakufuata kwenye dhambi, kwenye maisha uliyokuwa nayo. Angeweza akakuacha, lakini anajua kwamba time imefika, unatakiwa kuingia kazini. Time imefika, kipawa chako kinatakiwa kianze kufanya kazi. Oh, unasema mbona wengine Hajawafungulia. Oh, muda wao bado, saa yao itafika. Kasome kwenye Biblia ushuhuda wa Yesu utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Biblia inazungumza juu ya kile kipawa ambacho kilikuwa ndani ya Paulo aliyeitwa Sauli, na maandiko yanatuambia wazi kabisa ya kwamba Mungu alijidhihirisha ndani yake pindi alipoona vema kujidhihirisha na kumdhihirisha mwana ndani yake. Ndani yake alimuona Sauli, alimuona akisimama na kushabikia watu wakimuua Stefano. Alimuona jinsi alivyokuwa anasoma ile shule ya Mafarisayo, akijua kabisa ya kwamba baadaye atakuwa mhubiri, lakini akamweka akatumikia dini yake vizuri kwa uaminifu wote. Lakini yeye alipopata ufunuo akajua ya kwamba Mungu alimtenga tangu tumboni mwa mama yake ili awe mhubiri, awe mtume, awe mwalimu. Alitengwa tangu tumboni. Kwa nini Mungu asimshikilie toka wakati ule? No, kipawa kilikuwa kinasubiri time yake, na kipawa kilipofika time yake, hata Farao hawezi kukizuia kisiende kazini, hata miungu haiwezi kuzuia kisiende kazini. Mungu anachotafuta ni uhalali wako ambao unampa, kwamba unataka akusaidie kwa kiwango gani. Uko tayari? Hakikisha akiiona damu, unaposhiriki damu hiyo, hiyo damu inaingia ndani, inakuwa visible, inaonekana katika ulimwengu wa roho. Shetani akiiona anajua hukumu yangu imefika. Shetani akiiona ndani yako anasema nimekwisha, nimekwisha. Na ndio maana unaona watu wengine wakianza kushiriki chakula cha Bwana, shetani anawazuia wasisogee, kwa sababu anajua kindiri ya wasako mishandarabakorosiki. Jambo la 10, sina niruhusu niendelee kidogo. Mvinyo wa mwisho ni mzuri kuliko wa kwanza. Jambo la 10, nikupe mifano ya maeneo yanayokuhusu juu ya miungu yanayotolewa hukumu na Mungu. Nakupa mfano tu ili panue wigo wako. Nimesema vitu kadhaa hapa, lakini nataka tuende uweze kuelewa. Kama umeenda mahakamani ukaona hukumu zinavyosomwa, hakimu anaweza kukaa masaa mawili anasoma hukumu, masaa matatu anasoma hukumu, na unatakiwa upewe kopi, na yule ambaye amehukumiwa anapewa kopi. Na katika ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Ile mahakama ya Kutoka 12 ina vitu vingi sana ambavyo kwenye hukumu yake viliwekwa wazi kabisa. Na mimi nataka nikupitishe kwenye vitu vichache. Cha kwanza, kukutenga na mapepo yanayowakilisha miungu yaliyotumwa kufuatilia maisha yako kiagano. Kukutenga na mapepo yanayowakilisha miungu yaliyotumwa kufuatilia maisha yako kiagano. Matendo 7, tafanya haraka kidogo ili tumalize hapa, tuingie kwenye kushiriki sasa hivi. Huko moto umeshuka hapa mkubwa, ili tuombe mbinguni mahakama iitishwe. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 40 mpaka ule wa 43. Inaelezea jinsi ambavyo wakamwambia Haruni, tufanyie miungu watakaotutangulia, maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui lililompata. Wakafanya ndama siku ile, Wakaleta dhabihu kwa sanamu ile, wakaifurahia kazi ya mikono yao. Basi Mungu akaghairi, akawaacha. Angalia, akawaacha ili waliabudu jeshi la mbinguni, kama ilivyoandikwa katika chuo cha manabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaelewa hapa kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 32 mstari wa 4, wewe unaona ndama. Stefano katika mahubiri yake anatufungulia kitu kwamba nyuma ya yule ndama kulikuwa na jeshi la mapepo. Kwa hiyo walikuwa hawaabudu ndama, walikuwa wanaabudu jeshi la mbinguni au jeshi la mapepo. Kwa hiyo miungu ikikufunga ina mapepo nyuma yake ambayo yanakufuatilia kila mahali na kupeana taarifa. Nimemgonga alama fulani, mkimkuta huko, huyu ni wa kwetu, mnaweza mkamtumia tu, hana namna ambavyo anaweza kukwepa. Uwe Ulaya, uwe Tanzania, wanaenda tu. Ukishiriki chakula cha Bwana kama mahakama, na miungu yote ambayo inakufuatilia ikishahukumiwa, manake na yale mapepo yamehukumiwa. Oda inapotoka kwamba aachiliwe, mapepo hayana namna ya kuendelea kukaa kwako. Yakijaribu kugoma, unapokemea hutumii mamlaka ya kwako, unatumia mamlaka ya msalaba. Mamlaka ya msalaba ni mamlaka ya kimahakama. Kasome Biblia yako. Yesu hakumshinda tu shetani, ilibidi kwanza alipe mshahara wa dhambi pale msalabani. Ndio maana akafa, la sivyo asingeweza kufa. Alipe, la sivyo hana uhalali wa kutumia damu yake kukukomboa. Kukukomboa, redeemed, maana yake umekombolewa kwa kununuliwa. Kama ulikuwa unadaiwa, nafsi ya Yesu ilitolewa ili iwe fidia ya wengi. Hayo ni maneno ya kimahakama. Yesu anaenda anataka kukukomboa. Shetani anakuja mbele za Mungu anasema, huyu anayetaka kumkomboa namdai. Sina shida ya kumwachia, lakini anilipe hiki. Mbinguni wanasema, nani yuko tayari kulipa? Yesu anasema, mimi niko tayari kulipa. Okay, lakini huyu sio wa kwako. Anaanza kutafuta wahubiri, pelekeni neno. Anatafuta waombaji aokoke, ili aingie kwenye uhalali wa kutetea. Akikosa anaenda kwenye familia. Kuna mtu yoyote ndani ya familia ambaye ninaweza kumuingiza kwenye insurance cover ya kwake? Wengine hawajasikia ninachosema. Unaenda kwenye ofisi, wanakupa insurance, bima ya afya, wanasema ingiza na ndugu zako watatu. Unaanza kuchagua nani wa kuwaweka, unawaweka. Kwa ukienda hospitali wanamuuliza una bima? Unasema sina. Huna ndugu yoyote mwenye bima? Unaleta bima ya ndugu yako, inapokelewa, unatibiwa. Yule kule ndio anapelekewa kwenye bili yake, ndio inalipwa. Kwa hiyo kuokoka kwako ni msaada hata kwa familia yako. Kuna watu watakaopona kwa sababu umeokoka tu. Waache wakucheke, lakini wewe ndio bima yao. Wanalewa, wanafanya kila kitu wanachofanya. Ukishasema tu Mungu naomba ulinde familia, na wenyewe wamo. Hallelujah. Wale watu wa bima wakikataa kulipa wanapelekwa mahakamani. Mahakama inasema no, kisheria mnatakiwa kulipa. Ndio maana maandiko yanasema ukiamini utaokoka pamoja na nyumba yako.
Ndio maana maandiko yanasema Mungu anafuatilia mzaliwa wa kwanza, lakini nyumba nzima ilipona. Taifa zima lilipona. Wengine bado hawajadaka. Paulo alikuwa na bima alipokuwa kwenye meli. Malaika akamwambia, pona ya hawa watu iko mikononi mwako. Waambie hivi, yule Mungu ninayemtumikia, malaika wake alisimama, ameniambia hii merikebu itaharibika, lakini haruhusiwi mtu kukimbia. Ndio sheria ya bima, haruhusiwi kukimbia, kwa sababu huko ndani ya hii meli na wengine wote watapona. Na ndicho alichowaambia. Na merikebu ikapata shida, msijaribu kukimbia. Ikapasuka pasuka vipande, hakuna hata mmoja aliyepotea. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alikuwa mle. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Ukishasema Mungu niko kwenye hii basi, linda hii basi, hata wachawi wanaingia kwenye bima yako, wako ndani ya basi. Hujawahi kuingia kwenye basi alafu wakasema afadhali nimekuona hii kwenye basi, tuko salama. Wewe unafikiri wanakufikiria wewe? Wanamfikiria uliyembeba. Haleluya. Haleluya. Wewe unafikiri ni kwa nini Mungu alisema ukishaweka damu hawaruhusi kutoka hata mtu mmoja mpaka asubuhi? Wakitoka tu wameondoka kwenye kinga ya bima ya hii damu, hawaruhusi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini la pili, Mungu anakutenga na watu. Ile ya kwanza anakutenga na mapepo, hii ya pili anakutenga na watu wanaotumiwa na miungu kutawala maisha yako. Maana wapo. Jesus. Kukutenga na watu wanaotumiwa na miungu kutawala maisha yako. Twende kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 11, nikuonyeshe jambo pale, mengine nitaeleza litusogee mbele kidogo. Moto umeshashuka hapa. Kwa hiyo kama una uwezo wa kusikia, endeleza kusikia tu kidogo. Mkishaacha kusikia, mbingu wataniambia hawasikii tena. Ngoja tuingie mahakamani. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 11 ule mstari wa 4 na wa 5 anasema hivi. Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa. Angalia sasa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Angalia sasa, Biblia inasema tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi. Kwa hiyo aliyekuwa anakaa kwenye kiti cha utawala cha Farao sio Farao. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, atapigwa mzaliwa wa kwanza wa Farao anayeketi kwenye kiti cha enzi cha Farao. Kwa hiyo Farao alikuwa hakai kwenye kiti cha utawala. Wengine bado hawajadaka. Hujawahi kwenda kwenye duka ukakuta mtu ni kichaa, lakini ndio amekaa kwenye kiti, afanye kitu chochote, yupo tu, ndio mmiliki wa duka yule. Asipokuwepo biashara haiendi. Okay, wacha wale ambao wanafanya tu ili angalau yule mtu ambaye anaumwa apate mahali ya outing kidogo. Sizungumzii hiyo. Hapa nazungumza kitu cha kiroho. Biblia inasema hivi, mzaliwa wa kwanza wa Farao ndiye alikuwa anakaa kwenye kiti cha enzi cha taifa la Farao. Kwa hiyo kiutawala Farao alikuwa hatawali. Wengine bado hawajadaka. Ndio maana Farao hakupigwa, alipigwa mtoto wake.
Na hiyo bado hujasikia. Mungu akihukumu miungu anatizama ndani nani anayetumika naye anaingizwa kwenye hukumu. Ndio maana nitawapitisha hapa kwenye umuhimu wa toba, kwa sababu unaweza ukaingia kushiriki hapa, kumbe kuna mzazi wako ndio amekaa kwenye kiti cha enzi, na yeye atahukumiwa. Kwa hiyo lazima ujifunze namna ya kuingia kwenye toba kabla ya kuingia mahakamani. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kitu gani kilimpiga Farao, kilimpiga Herode? Yule Herode aliyemshika Yakobo akamuua, akamshika Petro akataka kumuua. Kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro akafunguliwa. Lakini unaona neno la Bwana bado lilikuwa limefungwa. Neno la Bwana likaenea lini? Baada ya Herode kufa. Tunaenda sawa? Okay. Herode alikufa saa ngapi? Alipotoa speech na watu wakasema huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Kwa sababu Herode hakuwa Herode, alikuwa Mungu mtu. Akapigwa chango, akafa. Biblia inasema neno la Bwana likaenea na huduma ya kina Barnaba ya kusambaza chakula ikakamilika. Ilistopishwa na kitu gani? Na Herode. Kwa hiyo wale wote ambao shetani anawatumia, kwa sababu anaweza akatumia mapepo na anaweza akatumia watu, wote wanapelekwa mahakamani. Ukishasema mahakamani sasa wote wanaitwa. Haleluya, haleluya. Lakini pia ya tatu, kukutenga na viti vya enzi vinavyotumiwa na miungu kutawala maisha yako. Viti vya enzi ni neno la kiroho, maana yake nafasi ya kiutawala kiroho. Tunaenda sawa sawa? Kanda rabasaka. Shetani anasema huyu jamaa anawafundisha kitu gani hiki? Hakutegemea kinaweza kikatoka kwa watu wengi. Na hapa najaribu kukuminyia kidogo kidogo ili tulenge kwenye sacrament. Kukutenga na viti vinavyotawala. Inakutengaje? Viti vyovyote vinavyotawala vinakufunga kwa kiapo na sadaka. Wengine bado hawajadaka. Unapoapa kutumikia nafasi fulani, umewahi kuona kiapo cha kutangua? Na wengine bado hawajasikia. Ukiapa kuwa askofu, wasipotangua hiyo nafasi, unabaki kuwa askofu ila mstaafu. Wakitaka kukuondoa kwenye uaskofu lazima watangue kiapo. Ukiapa kukaa kwenye nafasi fulani, unafunga maisha yako kutumikia ile nafasi. Uteuzi wako unatenguliwa wakati ulishaapa, na hakuna mtu anayekukalisha kutengua kile kiapo. Unasema Mwakasege naongea kitu gani? Tafuta watu wote walioapa kwenye nafasi zao, alafu waache hizo nafasi. Tazama maisha yao. Hawajui tena namna ya kuishi maeneo mengine. Sio kwamba hawatajitahidi, watajitahidi. Ndugu zangu wachungaji wako hapa watakueleza. Jaribu kuacha uchungaji alafu nisikie. Unaweza ukakasirikia uchungaji jinsi unavyotaka, lakini kama uliapa, ukaapishwa, ukabandikwa mikono kwamba we ni mchungaji, nitaenda mahali popote ambapo Mungu ananipeleka. Kesho askofu anakuhamisha, unapiga kelele. Akizidi unaacha kazi. Jaribu kuacha uone.
Kama utaweza maisha mengine. It is not possible. Kwa nini? Kwa sababu umefunga maisha yako kwenye kile kiti. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Hallelujah. Kwa hiyo shetani hakufungi mara moja kwa sababu anajua unaweza ukatoka. Kwa hiyo anakupiga vifungo vingi ambavyo ukienda mahakamani, wale waliokwenda mahakamani wanaelewa. Unaweza ukakuta kesi moja, wewe unapelekewa mahakamani, sasa anashtakiwa kitu gani? Sasa ameua mtu. Wewe ndio unayefahamu. Ukienda mahakamani unakuta anasomewa mashtaka 8. Kila shtaka lina kipengele chake cha sheria na kila shtaka lina adhabu yake. Unasikia unasomewa mashtaka. Unasomewa mashtaka 8. Yakishasomewa 8 hayo inamaanisha wakili wa kwako lazima apangue shtaka baada ya shtaka kisheria. Akishamaliza hakimu anatazama katika mashtaka 8 umeondolewa hatia kwenye mashtaka 5, umekamatwa mashtaka 3. Na katika hayo mashtaka, shtaka la kwanza adhabu yake na hukumu yake, la pili hivyo hivyo. Usipoenda huko huwezi jua. Na kwenye Biblia ni hivyo hivyo. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nijaribu tena hivi. Mnakumbuka kanisa la Pergamo? Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 16. Yesu anaposema andika barua hii kwa Pergamo, napajua mahali uketipo, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, lakini hukulikana jina langu. Kanisa linakuwaje na kiti cha enzi cha shetani? Ni mchungaji halali kabisa, lakini anatawala toka kwenye kiti cha enzi cha shetani. Anaongoza Wakristo toka kwenye kiti cha enzi cha shetani. Unapotoa sadaka, cheki nani anachukua. Msinikasirikie, mimi najaribu kukusaidia. Shetani anajua kwamba akijificha mahali fulani kwa jinsi ya kawaida kama miungu huendi, lakini akija kanisani akatengeneza miungu watu ndani ya watumishi, unaponaje? Anakaa hapo. Kama Yesu asingesema, ingekuwa si Yesu amesema, tungesema mtu kasingizia. Kiti cha enzi cha shetani kitakaaje ndani ya kanisa? Kiti cha enzi cha shetani maana yake ni kiti kinachotawala affairs zote za hilo kanisa. Unasema lakini huyu jamaa ni mzuri sana, tunapata shida tu alipokaa tu kwenye kiti bwana. Sijui ametupelekea mtu wetu wapi. Alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri sana mpaka alipokaa kwenye hiki cheo. Alipokaa tu kwenye hiki cheo amebadilika, utasema utafikiri sio yule. Kiti, kiti. Kiti. Kiti, kiti. Wengine bado hajadaka. Unaelewa kwa nini Daudi alinyimwa kujenga hekalu? Kwa sababu mikono yake ilijaa damu. Aliipata wapi? Kwa sababu amerithi kiti cha mtu ambaye alifeli kwenye agizo la kutoa damu. Na wengine bado hawajataka. Sauli alipewa ua kila mtu. Huyu jamaa akatega, akataka kuonyesha kwamba yeye ni mtoaji mzuri, akaenda kutoa, akafukuzwa kazi. Kwa alipofukuzwa kazi, Daudi amekuja kurithi katikati ya kazi ambayo mwenzake hakumaliza, ya kitu gani? Ya kumwaga damu. Kwa alipokaa kwenye kiti akafanya kitu gani? Akamwaga damu. Kandarabashako. Okay, nisiendelee hapo, tusogee mbele. Tusogee mbele. Kukutenga na miungu inayokuzuia usimtolee Mungu sadaka inayotakiwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 10. Kitabu cha Kutoka sura ya 10, ule mstari wa 24 mpaka wa 27. Kutoka 10:24 mpaka 27. Farao akamuita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana. Kondoo zenu Na ng'ombe zenu tu na waachwe. Watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda ukasoma hapo kitu gani ninachotaka kuonyesha. Wakati Musa anapambana na Farao, alikuwa anapambana na miungu ya Misri. Tunaenda sawa sawa. Mambo yalivyokuwa magumu, Akasema mnaweza kwenda, lakini acheni sadaka zenu hapa. Mnaweza kwenda, lakini ng'ombe, chochote kile ambacho mnakitumia kwa ajili ya kutoa sadaka kisiende. Watu wengi sana wanaenda wanaacha sadaka nyuma. Ndio maana wako kanisani lakini hawatoi sadaka. Kwa nini? Kwa sababu sadaka zao zimeshikwa na miungu. Kiu yao ya kutoa sadaka imeshikwa kihalali. Umetoka, umeacha sadaka huko. Na Musa anasema hatuachi kitu hapa, hata ukwato hatuachi, kwa sababu hatujui tukifika kule Mungu atataka mbuzi, atataka ng'ombe, atataka kondoo, hatujui. Kwa hiyo tunabeba kila kitu ili chochote atakachotaka tumtumikie nacho kwacho tuwe nacho hapa. Unatuambiaje tuende sisi wenyewe wakati amesema asionekane mtu hapa mikono mitupu? Okay, ngoja nijaribu hivi. Inawezekana mali unazo lakini sio mtoaji. Okay, ngoja nijaribu kutoka hapa. Unaweza ukawa mtoaji ili uonekane unatoa, lakini sio mtoaji ili ile sadaka ikatumike pamoja na injili, ikatumike pamoja na kazi ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili ya kuwatoa watu na kumuona Mungu jinsi alivyo. Sawa sawa na Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili kulifanya imara agano lake aliloweka hata hivi leo, alilolipanga hata hivi leo. Utajiri Mungu alikupa kiagano ili utumike kiagano, na usije ukafikiri shetani atakuruhusu. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Ukienda ule sura hiyo hiyo ya 10, ukienda sura hiyo ya 10 kuanzia ule mstari wa 8 mpaka wa 11, unaona ule mstari wa 8, hicho ni kipengele cha 5, Kipengele cha 5, kukutenga na miungu inayozuia watoto wako wasimwabudu Mungu na kumtumikia. Kwa utakapokuwa unashiriki hapa, inawezekana utumishi ambao Mungu ameweka kwenye taifa hauko kwako, uko kwa watoto wako. Shetani hatagombana na wewe, atagombana na watoto wako. Hata kukwamisha wewe, atakwamisha watoto wako. Kasome hapa. Musa anaulizwa na Farao, ni akina nani watakao kwenda? Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kufanyia Bwana sikukuu. Lakini akawaambia, Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu, sivyo? Endeni ninyi mlio watu wazima, watoto wacha. Zinatolewa hoja za kimahakama. Mungu, naomba hawa waliokuja watu wazima tu ndio waende kumtumikia Mungu. Watu wazima tu ndio wawe waombaji. Watu wazima tu ndio wawe wazee wa kanisa. Sasa kama watu wazima wakiwa wazee wa kanisa, alafu una vijana 80% ya kanisa, Na hajui lugha ya vijana. Uwe na uhakika, wakipata shida hawaendi kwa mzee wa kanisa, wanaenda kwa mchungaji wa jirani ambaye ni kijana. Sasa atanielewa. Sasa sikwambii kuwa watu wazima hawafai, lakini lazima wajue namna ya kutunza vijana. Kanisa linapoteza vijana wakati Mungu ameleta vijana wengi sana, linapoteza kwa sababu hatujui namna ya kuwalea kwa age yao. Lakini pia hatujui ya kwamba shetani ameweka pingamizi mahakamani, zuio mahakamani, kwamba wanaruhusiwa watu wazima tu, watoto wao no. Sasa unaweza fikiria hili ni zuio limepelekwa kwenye familia zote za kabila 12. Watoto hawaruhusiwi kwenda kumtumikia Bwana wala kwenda kumwabudu, hawaruhusiwi kutoa sadaka. Fikiria Musa angekubali, wangetoka watu wazima alafu wakaacha watoto. Unisikie neno la Bwana. Kama unashiriki chakula cha Bwana leo, na kuonyesha tu vipengele vichache, mwambie Mungu, unapohukumu miungu usisahau watoto wangu wameonewa, imetosha. Kwa hiyo unapotengeneza hati yako ya mashtaka, unasema ninakuja na watoto wangu wapewe haki zao, kwa sababu shetani ameshatengeneza ya kwake kwa ajili ya kujilinda. Nimekubali kweli hao watu wanatakiwa kuondoka, lakini ninaweka zuio watoto wasiende. Wewe unasema hamna neno, nitaenda mwenyewe. Wanabaki. Karabashatarabaka rapakandarabasika. Na utaona vijana na watoto wana fight, wanapigana vita ambayo hawajui ni kitu gani wanapigana nacho. Wanakuta milango imefungwa, hawajui nani kafunga. Wanakuta mambo ni magumu kuliko mambo mengine yoyote. Wanaona wengine wakipita, wao hawapiti. Ni kitu gani kilichoko? Vita, kwa sababu walicho nacho ni kikubwa, kinatakiwa. Na shetani amekiona. Kama shetani yuko tayari wa kwake wafe au wabaki, ameona nini kwako? Ameona nini kwa watoto wa kwako? Wengine bado hawajadaka. Angalia, angalia, ukisoma kwenye Biblia utaona yule mama mjane ambaye mume wake alikuwa nabii mwanafunzi, akafa, akaenda kwa nabii mkuu. Mume wangu mtumishi wako amekufa, lakini kaniachia madeni. Na yule mtu amekuja anataka wale watoto akawafanyishe kazi ili walipe deni. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, kama nyumbani kwake ana watoto na kuna kazi za kufanya ili apate hela, wako anawatafutia wani? Wengine bado hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, sio swala la kudai. Swala ni kwamba wewe umeona hawa ni watoto, yule ameona kipawa kilicho ndani ya watoto cha kutengeneza hela, wa kwake hawatengenezi hela, wanakula hela. Kwa hiyo anakuja kwako, kitu gani ninaweza nikachukua wale watoto? Namdai, namdai. Shetani anakudai kitu gani? Kaja kuchukua watoto wako ili awafanyishe kazi apate anachotaka. Anakudai nini? Damu ya Yesu na nafsi yake vilitolewa pale msalabani kuwa fidia. Kwa hiyo unaposhiriki chakula cha Bwana unalipa na fidia na madai yote ambayo shetani anayo juu yako na juu ya watoto na juu ya mali zako. Unalipa fidia. Unaambia, kwa kushiriki kwangu hapa mahakamani ninalipa na fidia mbele ya mahakama, na mahakama inaandika paid in full, hadaiwi chochote. Unapigwa muhuri arabuni ya roho ambayo inasema amelipa, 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 amelipa. Mtu anauliza, alikuwa hana uwezo wa kulipiwa, alikuwa hana uwezo wa kulipiwa. Roho Mtakatifu anasema cheki muhuri, cheki muhuri umeandikwa nani? Paid in full by who? By Jesus Christ. Oh, hallelujah, hallelujah.
Kandarabashako. Karobosandarabasaka. Kandarabasaka. Ukisoma viko vitu vingi, ngoja niseme tu kimoja alafu nikuandae kwa ajili ya kushiriki pointi mbili tatu. Tutakuwa tayari hapa, maana naona mbingu zimefunguka. Kuondoa zuio la miungu linalokuzuia kutekeleza maagizo uliopewa na Mungu. Kuondoa zuio, kuondoa zuio la miungu linalokuzuia kutekeleza maagizo uliopewa na Mungu. Nakupa mifano miwili tu. Kuondoa zuio, maana chakula cha Bwana, chakula cha Bwana ndicho kinachokusaidia kuondoa zuio, kinakusaidia kuondoa zuio kihalali, zuio ambalo miungu wameweka. Usifanye kile ambacho Mungu anataka ufanye. Nikupe mifano miwili. Mfano wa kwanza ni Musa. Musa alikuwa ametumwa kwa Farao. Anapotumwa kwa Farao, wape ruhusa, wape ruhusa, kila mara wape ruhusa, na walikuwa hawapewi. Walikuwa hawapewi. Zuio halikuwa kwa Farao, zuio lilikuwa kwenye miungu ya Farao. Unasema unajuaje? Tufuatane vizuri. Ile miujiza yote kufuatana na maandiko ilikuwa sehemu ya hukumu. Ilikuwa sehemu ya hukumu. Kwa kama unataka kufuatilia, cheki zile ishara nyingi alizokuwa anafanya. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 7, anatueleza kabisa kwamba ilikuwa hukumu ya miungu ambayo ilikuwa inapelekwa kwenye maeneo tofauti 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 tofauti. Alipokuwa anapiga mito, alipokuwa anapiga vitu mbalimbali, alikuwa anapambana, lakini alikuwa anapambana kwenye level ambayo sio ya kuwafungua. Huyu jamaa akikwama alikuwa anarudi kwa Mungu. Mungu anamwambia kafanya ishara hii, anaenda, ile ishara inatokea na hawatoki. Paka moja, paka moja, damu iliyotolewa. Ilipotolewa ile damu, Mungu alikuwa anaachilia kitu kikubwa sana. Ndiko chakula cha Bwana kilikotoka kwa rasmi, kwa damu, kwa staili hiyo, kwa sababu mahali kilikoanza rasmi kiagano ni wakati wa Ibrahim. Ibrahim alipotoka vitani alikuja na fungu la 10, na alisongwa na watu wawili, mmoja Melkizedeki na mwingine mfalme wa Sodoma. Wote wanataka alicho nacho. Ibrahimu alimkatalia mfalme wa Sodoma isije akajisifu kwamba alimtajirisha kwa kukataa kumpa fungu la 10. Ndio maana huwezi kutoa fungu la 10 tu unavyotaka. Melkizedeki hakuja tupu, alikuja mkononi mwake na mkate na divai. Mkate unawakilisha neno la Bwana, divai inawakilisha upako wa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana na upako wa Roho Mtakatifu ukijumlisha pamoja unakupa revelation, inakupa ufunuo. Mungu alikuwa amembariki Ibrahim, lakini alikuwa hajampa ufunuo wa namna ya kutembea ndani ya baraka. Ameupata kwenye sacrament. Mkate na divai vinawakilisha sacrament. Ndiko unaona sacrament ikija pale. Na ndio maana kila sacrament lazima iwe na sadaka. Kandarabakoresike. Musa alikuwa anazuiwa na miungu Kuondoka kule walitakiwa wawe wameondoka miaka 400, walikuja kuondoka miaka 430. Miaka 30 ni process ya kutoka. Tunaenda sawa sawa. Okay, ngoja nikukumbushe mtu mwingine ambaye anaitwa Paulo, akiwa Efeso akipambana na mungu mke aliyoitwa Artemi. Paulo alikuwa hapambani na Demetrio. Demetrio alikuwa mtumishi wa Artemi na ndio alianzisha vurugu mjini. Angalia baada ya ile vurugu kama Paulo aliendelea na kazi ya Mungu pale. Biblia inasema akaondoka baada ya hayo. Watu wengi sana wanaenda kwenye maeneo kufanya kazi ya Mungu, wanavurugwa na miungu ya ile eneo na hawajui ya kwamba wanavurugwa na miungu ya ile eneo. Unaomba kila maombi unayoweza ukaomba, miungu haikae mahali bila uhalali wa wenyeji. Ukifika pale, tafuta na wewe uhalali wako. Cha kwanza lazima wewe Mungu amekupeleka pale. Usiende kimkumbo tu kwa sababu unasema ili eneo halijahubiriwa, ngoja mimi niende. Jipange sawa sawa. Unasema kwa nini? Kwa sababu hata Paulo hakuruhusiwa kwenda Frigia na Asia kwa time aliyokuwa anataka. Alizuiwa. Roho wa Kristo hakumpa ruhusa. It was not the right time. Angeenda pale, angeenda kwa nguvu zake na ushabiki tu. Alitamani ahubiri injili Yerusalemu. Wakati anaomba kwa ajili ya kwenda kuchapa injili kesho, Yesu akamtokea akasema ondoka hapa. Sasa hawa watu wananifahamu maisha niliyokuwa nayo, nina ushuhuda moto moto. Nikitoa ushuhuda hapa lazima wataokoka wengi. Sasa no, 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 nilikuita uende kwa mataifa. Akajifanya mbishi, akaenda amefungwa. Kasome Biblia yako. Kwa nini uende kwenye kazi ya Mungu umefungwa? Si uende tu peke yako. Unasema unajua, nenda kaangalie alipofika ng'ambo ile nyingine akiwa kwenye merikebu na wale watu. Kwani kesi iliendelea wapi? Akatafuta nyumba akakaa hapo, akaanza kuchapa injili. No case. Lakini kwa sababu alikuwa anang'ang'ana kuhubiri Yerusalemu wakati hakupangiwa hapo, yeye alisema kabisa kwa Wagalatia, amepewa injili kwa mataifa, kwa watu ambao hawajatahiriwa. Petro amepewa ya wale waliotahiriwa. Sasa unaenda kwenye eneo la mwenzako unatafuta nini? Alafu unataka Mungu awe upande wako. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaposhiriki chakula cha Bwana kama mahakama, kile Mungu alichokuwa anafanya kwa wana wa Israeli anaweza kukufanyia na wewe. Kwa hiyo inaweza katika eneo ambalo unakaa kuna zuio limewekwa, injili isihubiriwe hapa. Wale ambao tumekuwa nao hapa miaka mingi, kuna wakati tulikuwa tunafanyia huku ndani tukiwa wachache, tunafanyia huku ndani. Tulikaa kwenye maombi nafikiri muda mrefu sana, na Mungu akanipa kusema juu ya kila mkoa, kila mkoa. Wale mliokuwepo mnakumbuka. Na nikaona mikoa fulani ambayo imeandikwa juu yake kabisa kwenye ile ardhi, injili hairuhusiwi hapa. Na nikaisemea neno ambayo Mungu alikuwa amenipa. Lakini haikuishia tu hapo. Tukaanza kuomba na tunaendelea kuomba mpaka leo. Na tunaona ikifunguka hatua kwa hatua, inafunguka hatua kwa hatua. Kwa nini? Kuna zuio liliwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa ukitaka kushiriki chakula cha Bwana, jambo la 11, ukitaka kushiriki chakula cha Bwana sasa, cha kwanza, omba toba ili Mungu akuhesabie haki kabla hujashiriki chakula cha Bwana. Omba toba. Tunaenda sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. What a day, what a day. What a day. Omba toba ili Mungu akuhesabie haki kabla hujashiriki chakula cha Bwana. Maana yake tafuta Mungu awe upande wako, akupe matokeo ya kesi kabla hujaenda mahakamani.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31 mpaka wa 34. Warumi 8:31 mpaka 34 anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Maana yake tena ndiye advocate, ndiye wakili. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Haleluya. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu? Kwa sababu kama Mungu alimtuma Yesu akafa tungali wenye dhambi, ni nani atakayepeleka dhambi kwa Mungu ili Mungu atutenge na upendo wake? Haipo. Wengine hawajadaka ninachosema. Shetani asijaribu kukutishia kwamba Mungu anakuchukia kwa sababu ya dhambi zako. Biblia haisemi hivyo. Mungu anachukia dhambi zako, lakini anakupenda wewe. Ndivyo Biblia inavyosema. Aonyesha pendo lake kwa kuwa alikufa tungali wenye dhambi. Kwa kama ameonyesha kufa tungali wenye dhambi, maana yake anakupenda ukiwa mwenye dhambi, ndio maana amekufa kwa ajili yako. Hapendi dhambi ulio nayo. Kwa shetani asijaribu kutumia dhambi kukutenga. Wewe nenda kwa Mungu, tengeneza mambo yako. Asijaribu kukuambia hufai. Kama umefika mahali utengenezeki, ni wa kutupa tu. Kwa Mungu hakuna reject. Hakuna reject. Dunia ikisema reject, Mungu anasema mlete msalabani. Mtu akikwambia mtoto wako reject, Mungu anasema mlete msalabani. Mtu akisema kipawa chako reject, kipeleke msalabani. Kinakuwa polished kwa damu ya Yesu. Kikitoka hapo nakwambia utafikiri ni gari jipya. Mandarabasako. Hallelujah. Lakini ngoja nikuonyeshe Ufunuo 19:11. Ufunuo 19:11. Sasa hivi tunaenda kushiriki. Ninaona malaika wakijiposition. Ufunuo 19:11. Kila mtu ameupata. Hakikisha kama una Biblia yako, kama huna chungulia ya mwenzako. Ufunuo 19:11. Kila mtu lazima aone ndani ya Biblia. Ili usije ukasema Mwakasege na Biblia ya kwake. Ufunuo 19:11 umeipata? Okay, inasema hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Sasa angalia, Mungu hafanyi vita kabla ya kuhukumu. Anahukumu kwanza, alafu ndio anafanya vita. Kwa usimwite Mungu kufanya vita, mwite Mungu kufanya hukumu kwanza, alafu anafanya vita. Watu wengi sana wanamuingiza Mungu kwenye vita na hawajaenda mahakamani. Usifanye kosa la wana wa Israeli wa kipindi cha kuhani Eli, wakamuingiza Mungu vitani wakati hayuko upande wao. Kama Mungu yuko upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Kama Mungu ndiyo mwenye kutuhesabia haki, nani atakayetushtaki? Unahesabiwa haki kabla. Okay, ngoja nikupe mifano mingine. Unakumbuka Luka 18, ule mfano wa yule mama ameenda. Biblia inaanzaje? Imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Sasa unakumbuka? Nakumbuka yule mama anaenda kwa kadhi. Kadhi maana yake anaenda kwa hakimu, akisema nipatie haki yangu na adui yangu. Kwa nini asiende kupigana kuchukua haki yake? Kwa nini ameenda mahakamani? Aling'ang'ana pale, Biblia inasema kwa sababu ya kung'ang'ana pale, hakimu akaamuru yule mama apewe haki yake. Kwa hiyo alipewa haki yake mahakamani. Watu wengi sana wanataka kupewa haki zao kwenye uwanja wa vita. Nenda kwanza mahakamani. Huwezi kupigana bila kupita msalabani. Usijaribu kupigana na shetani hujapita msalabani, utaumia. Pita kwanza msalabani. Tunaenda sawa sawa. Mbingu zinapofunguka kwa ajili ya Mungu kukutetea, anachofanya cha kwanza anahukumu, ndipo anapigana vita. Anahukumu, ndipo anapigana vita. Watu hawaoni kicho kipengele cha kuhukumu, wanakimbilia kwenye vita. Na ni kweli watasema ni Bwana wa vita, ni afande, ni jemadari mkuu. Ni sahihi kabisa, lakini unamuingiza nje ya utaratibu. Haleluya. Haleluya. Okay, ngoja nijaribu hivi. Ni nyumba ya kwako, umepangisha, huyo mtu hajakulipa. Kesho unaamua kwa sababu amekukatalia, unatafuta grill, unaenda funga mlango. Unajua mahali anakupeleka? Mahakamani. Lakini nyumba ya kwako. Mahakama inatizama sheria ya utaratibu wa kumuondoa mtu kwenye nyumba ambaye halipi. Kama ukufuata, yule ambaye hajakulipa anapewa haki. Ungeweza wewe kwenda mahakamani, ungepewa haki. Mahakama ingekusaidia kumtoa. Lakini sasa umeamua kuchukua sheria mkononi. Shetani ambaye anashtaki wateule usiku na mchana kawai kwenye mahakama ya mbinguni, anapewa haki yule mwingine. Lakini Biblia inaonyesha kama vile ni haki ya kwako, lakini hukujua mahali pa kuchukulia haki. Unasema Mwakasege, unasemaje? Tunahesabiwa haki bure kwa damu ya Yesu. Kando robo saka. Okay, ngoja nijaribu hivi. Alipomaliza kueleza habari za yule mtu kwenye ile Luka 18. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Bwana Yesu nisaidie. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Sikuwa na mpango wa kukuambia hivi vitu vyote. Jana usiku Mungu alinikalisha mpaka karibu saa 7 kasoro hivi. Ninaongeza notes. Kwenye Luka 18 ndio tunapata hiyo habari. Angalia sasa mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema hivi: na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Kwa nini amesema upesi? Mahakamani unaweza ukapeleka mashtaka kwa hati ya dharura. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, unaweza ukapeleka kesi yako kwa hati ya dharura. Wanasheria na mawakili wanajua dirisha hilo lipo, unatoa na sababu. Hakimu anakubali kwamba hiyo kesi iletwe sasa. Biblia imetupa na sisi kuna dirisha kwenye mahakama ya mbinguni, tupewe haki zetu upesi. Mwambie Mungu ni emergency. Ni emergency. Kwa unapeleka hata bungeni kuna hoja za dharura zinapelekwa, hilo dirisha lipo. Lakini lazima upeleke kwa imani, la sivyo inaweza katupiliwa mbali. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapoendelea pale ule mstari wa 9 anazungumza juu ya watu wawili, nataka udake vizuri. Watu wawili, Farisayo na mtoza ushuru. Wote wameenda kutubu hekaluni. Wanaenda kutubu kwa ajili ya kitu gani? Wahesabiwe haki. Sasa angalia, Farisayo kaenda. Angalia vitu alivyotumia ili ahesabiwe haki. Nafunga mara 2 kwa wiki. Ninatoa zaka. Si mnakumbuka? Alafu akaondoka. Akaja mtoza ushuru. Akasimama mbali akapiga piga kifua. Unirehemu, mimi ni mtenda dhambi. Mimi ni mwenye dhambi.
Na yeye akaondoka. Mahakama sasa imekaa kutoa hukumu. Inasema hivi, huyu mtoza ushuru ameenda nyumbani, amehesabiwa haki kuliko huyu. Okay. Unakuja kushiriki chakula cha Bwana, usije kama Farisayo. Usijaribu kutafuta vitu unavyofanya, usijaribu kufikiria sadaka yako, usijaribu kufikiria utumishi ulio nao. Njoo ulivyo. Tunahesabiwa haki bure kwa damu ya Yesu. Njoo ulivyo. Unaelewa maana yake nini? Wamefika nyumbani, hukumu inasomwa, kila mtu analetewa nyumbani na mfanyakazi wa mahakama. Farisayo anaambiwa hujahesabiwa haki. Mtoza ushuru anasema umehesabiwa haki. Fikiria kanisani kukoje. Kwa sababu wale walioko kanisani wanamuona mtoza ushuru ana dhambi ambayo haisamehewi. Huyu Farisayo yeye ndio anahesabiwa haki, wengine bado hawajadaka. Nasema hivi, kwenye makanisa ya kawaida Farisayo angepewa kushiriki chakula cha Bwana, mtoza ushuru angenyimwa. Lakini sigombani na taratibu zilizoko makanisani, msije mkanielewa vibaya. Mimi hapa nazungumza kitu cha kiroho. Taratibu zilizoko, kila kanisa linajua kwa nini limeweka taratibu zilizoko na wana sababu za msingi. Siingii huko. Mimi najaribu kukusaidia wewe kukutana na Yesu kiusahihi. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Hakuna mtu anahesabiwa haki kwa sababu anamtumikia Mungu. Haiko. Unaweza ukamtumikia Mungu na ukaenda jehanamu. Unaweza ukamtumikia Mungu na ukakataliwa, Paulo anasema. Unaweza ukafunga hata siku 7 na bado Mungu asikuhesabia haki. Kila kimoja kina sehemu yake, zaka ina sehemu yake, kufunga kuna sehemu yake, lakini vyote havina sehemu juu ya wewe kuhesabiwa haki. Haleluya. Kwa nini ni muhimu uhesabiwe haki kabla ya kushiriki? Kwa sababu ni mahakama. Usiende mahakamani wakati Mungu hayuko upande wako. Nenda mahakamani Mungu akiwa upande wako. Kama yuko upande wako na amekwisha kuhesabiwa haki, na hata kama mashtaka shetani anayaleta, maana ataitwa hapa, na akifika hapa ataanza kurusha mashtaka. Akianza kurusha mashtaka, kama umeshahesabiwa haki, Mungu atamwambia leta ushahidi. Hawezi pata. Kwa nini? Damu ya Yesu imefuta. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Unasema utajuaje ya kwamba umehesabiwa haki? Utajuaje? Warumi 5 mstari wa kwanza imesema wazi kabisa, tukiisha hesabiwa haki kwa imani na tuwe na amani kwa Mungu. Tukiisha hesabiwa haki kwa imani na tuwe na amani. Maana yake ni kwamba ukisha hesabiwa haki, amani ipitayo fahamu zote inakaa ndani yako. Kanda raba shakoroboseka. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Kumbuka lingine, unaposhiriki unatoa kibali. Unaposhiriki unatoa kibali cha Mungu kuhukumu miungu. Tunaenda sawa? Nimeshasema hilo lakini nakukumbusha tena. Usishiriki kimazoea. Unapokuja hapo unakuja mahakamani. Mahakama ina heshima yake. Ndio maana lazima uende na toba. Mungu akuhesabie haki. Kama unakwenda na watoto wako mahakamani, omba toba kwa ajili yao. Omba toba kwa ajili ya familia. Ndio maana damu iliwekwa kwenye malango. Maana wote walikuwa wanahesabiwa haki kwa ile damu iliyokaa pale. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hilo. Unaposhiriki ni kitendo cha imani cha kumwambia Mungu. Unaposhiriki hukumu. Unaposhiriki hukumu. Na utakapokuwa unashiriki hukumu inatoka saa hiyo hiyo. Tunaenda sawa sawa. Kwa kama umefungwa, Kama nguvu za Mungu zilikuwa haziji kwa kiwango fulani kwenye maisha ya kwako, unaona kuna kitu kimefunguka, fua, na nguvu za Mungu zinakushukia sasa hivi. Kama uliwekewa zuio kwamba usije ukapata nguvu ya kuomba kwa kiwango fulani, kwa sababu miungu ina namna ya kusema unaruhusiwa tu mpaka hapa, zaidi ya hapo huruhusiwi. Inakuwekea mipaka, inaruhusu vitu fulani fulani. Ndio maana kwenye kanisa la Pergamo hawakulikana jina lake, hawakuikana imani, lakini kulikuwa na shida kwenye mafundisho yao. Kulikuwa na mafundisho ya Balaam, mafundisho ya Nikolai, lakini jina la Yesu lilikuwa linatajwa. Walikuwa na imani ya Kikristo nzuri kabisa, lakini kuna vitu walizuiwa. Mafundisho mazuri yote hayakuruhusiwa, manabii hawakuruhusiwa. Na Antipa aliuawa kwenye madhabahu, kapigwa pale. Kwa nini? Kwa sababu anavuka mpaka ambao amezuiwa. Kwa kuna vitu ambavyo shetani ametumia kwa jinsi alivyotumia kukuzuia, leo vinaenda kufunguka. Kanda rabashako. Kwa kama ulikuja huku kwenye kongamano una tanki la mafuta linaloweka lita 100, lakini siku zote yako lita 20, lita 10, 20, lita 10. Leo unatoka na lita 100. Kwa sababu kila wakati wakitaka kujaza unasema sina hela, niweke lita 10 tu. Lita 10 tu. Lita 10 tu. Lita 10 tu. Yesu amelipa. Ukienda sasa unasema full tank, full tank. Mpaka imwagike, full tank. Hamna zuio. Kwa nini? Mungu alikupa tanki la lita 100 kwa sababu una kazi kubwa, unahitaji mafuta ya lita 100, lakini wewe siku zote una lita 10, una lita 20, utaenda mpaka wapi? Unabeba tu mzigo wa tanki ambayo haina kitu ndani. Yesu na abadilishe maisha yako leo. Haleluya, haleluya. Lakini cha tatu, badili mkate kuwa mwili na badili kinywaji kuwa damu kwa imani. Nakueleza hivi kwa makusudi ili hata ukitaka kushiriki peke yako nyumbani ujue kitu cha kufanya. Kwa sababu kibiblia haturuhusiwi kushiriki mkate, tunashiriki mwili. Haturuhusiwi kushiriki kinywaji, tunashiriki damu. Kwa ni lazima mkate uwe mwili na kinywaji kiwe damu, la sivyo sakramenti haiko. Ndio maana unaona mara kwa mara kabla hujashiriki wachungaji watakusomea hilo andiko. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Yesu alipokuwa anashiriki nao sakramenti ya meza ya Bwana, kwa jinsi ya kawaida haikuwa kitu kipya kwao. Walikuwa wanashiriki kila mwaka. Kilichobadilika ni maneno. Hujasikia ninachosema? Vinavyotumika kama sakramenti vilikuwa vile vile. Kilichobadilika ni maneno. Na yale maneno yalitumika kubadilisha kilichokuwa, kwa sababu walikuwa wanafanya kwa ukumbusho wa Pasaka na yule kondoo mwingine. Yesu akasema, huu ni mwili wangu. Change it completely. So, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Aliposema namna hiyo, ule mkate haukuwa mkate, ukawa mwili. Na alipochukua kikombe vivyo hivyo, hakuzungumza tu juu ya damu. Ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu. Kwa aliposema namna ile, kile kinywaji kikabadilika saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo kikawa damu. Ukikitizama kwa nje unaona ni juice, kiroho ni damu. Ukitizama mkate kwa jinsi ya nje unaona mkate, kiroho ni mwili. Tunaenda sawa sawa. Ukila vyote viwili unachanganya kazi ya msalaba pamoja, unakutana na kitu gani? Life of Christ. Unakutana na nguvu za Kristo.
Kwa hiyo unaposhiriki maana yako unamchukua Kristo aliyekufa msalabani na kile alichofanya pale msalabani, yule Roho aliyefanya kazi pale msalabani kututengeneza hicho, unakutana naye kwenye chakula cha Bwana. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Okay, tutakwenda kufanya hiyo sala hapa. Kwa hiyo tukishafanya sala na ukiambiwa uje, usije kushiriki mkate, njoo kushiriki mwili. Usije kushiriki juice, njoo kushiriki damu. Kama unataka kushiriki mkate, tutakutayarishia kwenye breakfast. I'm serious. Kwa sababu imani yako na imani ya yule na imani ya yule na imani ya yule zikishikamana pamoja, nguvu za Mungu zinaongezeka. Imani huja kwa kusikia. Unabadilisha sacrament kwa kusema. Kondoo alibadilika kuwa Pasaka kwa kusema. Mkate unabadilishwa kuwa mwili kwa kusema. Kinywaji kinabadilika kuwa damu kwa kusema, kwa imani. Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila amini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa ya kwake. Biblia iko wazi. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, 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 hallelujah. Maana yake ni kwamba utakapokuwa unatoka kwenye kiti unaenda mahakamani. Unanisikia ninachosema? Unapotoka kwenye kiti unakuja kushiriki, unaenda mahakamani. Kama unaionea huruma miungu usije. Kama una ndugu ambao ni watumishi wa miungu unawaonea huruma usije. Lakini kama unasema enough is enough, tumeteseka imetosha, tumekwamishwa imetosha, nenda na nguvu hiyo ya imani ndani yako ya kutaka kuona Mungu anamaliza hivi vitu. Anakuhesabia haki, alafu anapigana upande wako akiwa na haki ya kukutetea. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ngoja niseme neno lingine. Ninajua kuna wengine ambao watabeba kitu kikubwa labda na kwa ajili ya familia zao, biashara zao ambazo zimekwamishwa. Umewahi kuona siku unaposema Mungu ukinifanikisha nitatoa sadaka, dunia nzima itajua. Ukishasema namna hiyo, biashara yako inakufa. Kwa nini? Kwa sababu umetangaza mahali pesa inaenda na humiliki. Shetani anasema huyu ameshasema mahali anataka kupeleka, kwa hakikisheni biashara yake haisogei. Hujasoma, sijakuonyesha kwenye maandiko. Biblia inasema hivi, Mungu aliwaambia hivi, msiondoke bila kwenda kwa Wamisri mkawateke nyara. Biblia inasema mkawatake vitu vya thamani kwao. Na Biblia inasema akawapa kupendelewa kwa Wamisri, wakapewa mali. Biblia inasema wakatoka na mali nyingi. Kwa nini? Kwa sababu wamezifanyia kazi, lakini walikuwa hawamiliki, zilikuwa zimeshikiliwa na miungu. Kwa hiyo kama unakuja kwa ajili ya kuhukumu miungu na biashara yako haiendi sawa sawa, nenda mbele za Mungu na biashara yako, lakini usisahau kuomba toba. Kwa sababu kama ulikuwa hujui kutoa fungu la kumi, hujui kutoa malimbuko, uwe na uhakika shetani atakuwepo, atasema unamsaidiaje huyu jamaa? Kwanza hata fungu la kumi atoe. Kwa hiyo wahi kuomba toba ili Mungu akuhesabie haki ya kusaidiwa, wakati huko anakusaidia kurudi kwenye mstari wa kuendelea kutoa zaka. Kama ulikuwa umetoa nadhiri na Mungu akakufanyia kitu na hujatoa hiyo nadhiri, usijaribu kwenda kudai haki kwa ajili ya Mungu kukusaidia kwenye biashara. Biblia inasema Mungu anaidai nadhiri kama dhambi. Utakwama mahakamani. Shetani atanyanyua bango na yeye ana mashtaka yake, anaweka pingamizi. Mashtaka mengine yote unapita kwenye biashara unakwama. Mashtaka yote unapita kwenye uchumi unakwama.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali shetani amepata mahali pa kuweka zuio. Kwa hakikisha unapotubu, achilia kwa Bwana. Kama hukumbuki vyote, nenda kama vile unavyoenda kwenye gari unaipeleka service kwa ajili ya safari check. Ukipeleka kwa ajili ya safari check up gari, mafundi wanajua vitu vya kuangalia. Atakuuliza hii safari unaenda wapi? Sasa natoka Mbeya ninaenda Dodoma. Mzee, badilisha matairi. Ungekuwa unazunguka tu hapa mjini hakuna shida, lakini kama unaenda mbali namna hii, badilisha tairi. Unaenda kukaa siku ngapi? Anapiga na kilomita. Sasa hapana. Ukiwa huko muda wake wa service utakuwa umeshafika. Ningekushauri badilisha oil. Unapoenda kwa Mungu vitu vingine ukumbuki, unaambia Mungu, nimejileta, karabati kila eneo. Ninaomba toba kwako kwa yale mambo ambayo hata siyajui. Omba toba kwa ajili ya uovu wa wazazi wako ambao walikuingiza kwenye miungu mingine bila wewe mwenyewe kujua. Mungu hatupatilizi kwa dhambi zao, anatupatiliza kwa maovu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema unaweza kwenda kushiriki chakula cha Bwana kwa niaba ya mtu mwingine, na yule mtu mwingine akasaidika kule aliko. Kwa hiyo unaposhiriki na kushika mkate, mwambie Mungu, hii si ya kwangu tu peke yangu na mume wangu na mtoto wangu na mjukuu na biashara yangu, vyote viko kwenye msalaba. Kila kitu kinajibu kwenye msalaba. Kwa hiyo unaposhiriki mwili na ile damu, majibu yao yapo, lakini Mungu anasubiri umwambie unataka hii dawa iende mpaka wapi, insurance hii coverage yake mpaka wapi. Yule mama Mkananayo si ndicho alichofanya? Wakati Yesu anasema siwezi nikatoa chakula cha watoto nikawapa mbwa. Na yule mama akasema mbwa wanakula hata makombo. Yesu akasema sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Yule mama alijua chakula ni uponyaji. Yesu ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Yesu alichokuwa anazungumza ni sheria iliyokuweko, kwa sababu alianza kwake kwa walio wake mpaka kwanza wamkatae. Ndio maana kilikuwa ni chakula cha watoto. Yule mama alikuwa hana shida ya heshima ya mtoto, alikuwa na shida na kilichoko ndani ya chakula. Ndio maana yeye akikumsumbua kwamba chakula amekula juu ya meza au kala chini. Sasa watoto wako kula nao mezani, lakini chakula ni kingi sana, najua kitadondoka tu. Mi shida yangu sio kiti, shida yangu ni mkate. Kama sitapata heshima ya kukaa kwenye meza kama mtoto wako, lakini nikapewa mkate. Asema watoto wako umewaandalia meza nzuri, chakula kikianguka chini hawali, wanarushia mbwa. Mimi nachotafuta ni kilichoko ndani ya mkate. Mkate ulioko mezani na mkate ulioko chini ni mkate. Tofauti yake ni kwamba huu uko juu ya meza na huu uko chini. Mahali nilipo siangalii kwamba yuko juu ya meza au yuko chini. Mimi ninachojua ni mkate wa kwako, maadamu ni wa kwako nitachukua. Yesu akasema sijawahi kuona imani kubwa namna hii, sijawahi kuona. Kanda rabashaka. Yule mama akaambiwa na iwe kwako kama ulivyoamini. Kwa hiyo imani ndio iliyovuta, ndio iliyomfanya akala kile chakula na akakichukua. Na alimuona Yesu si tu kwamba amebeba chakula, lakini yeye ni chakula, na akachukua. Maandiko yanasema mtoto wake alikuwa amepagawa na mapepo, akafunguliwa saa ile ile. Maana yake ni kwamba utakapokuwa unashiriki hapa, wakati Mungu anakuhudumia wewe, Mungu atahudumia na aliyoko mbali. Maana yule binti yake alikuwa hakwenda naye kwenye maombi, lakini katika imani hakuna umbali. Imani inakata umbali.
Imani ni sasa. Unaposhiriki inaingia kazini saa hiyo hiyo. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Karobo shaka. Mandarabasa. Mishindarabasaka. Wangapi wako tayari kwenda mahakamani? Jesus. Mungu umeona hii mikono.